Au uchaguzi. Tunazamia siasa na ni kwamba kinara wa muungano wa Kenya Kwanza William Ruto hii leo amepeleka kampeni za muungano huo maeneo ya Taita Taveta na Kwale mkoa wa Pwani, huku viongozi wenzake Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wakipiga kambi Kakamega mkoa wa Magharibi. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Henry Tende, swala tata la umiliki wa ardhi eneo la Pwani limekuwa kiini cha kampeni za naibu rais William Ruto hii leo, viongozi walioandamana naye wakimtaja kama mwenye suluhu ya kudumu kwa tatizo hilo.
Huku tarehe ya uchaguzi wa Agosti mwaka huu ikikaribia, viongozi ndani ya muungano wa Kenya Kwanza wameimarisha kampeni zao maeneo kadhaa nchini. Hii leo kinara wa muungano huo William Ruto alitikisa mawimbi ya siasa Taita Taveta na Kwale eneo la Pwani, suala tata la umiliki wa ardhi likitawala siasa za leo. Naibu Rais ameahidi kushughulikia tatizo hilo kikamilifu iwapo atachukua usukani.
Tutaweka pesa hazina maalum ya kununua ardhi ya wale absentee landlords ambao wako na mashamba makubwa. Tutatumia pesa ya serikali, tutaweka hazina maalum ili hizo ardhi ambazo wenyewe wamehamia ng'ambo tuzinunue na tuwapatie nyinyi watu wa pwani. Watu wa pwani wawache kukaa kama maskota katika nchi yao.
Ruto aidha ametilia shaka uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta wa kuhamisha bandari ya Lamu hadi Naivasha na ameahidi kurejesha bandari hiyo pwani ili kukuza hali ya uchumi ya wapwani.
Tunarudisha ile port operation yote imepelekwa Nairobi na kule Naivasha, tunairudisha hapa Mombasa, ndio vijana wa hapa waendelee na ajira na biashara ya hapa Mombasa ikae vile ilikuwa imepangwa pale mbeleni.
Ukiendelea mambo ya ardhi, bandari ya Mombasa, bandari ya Shimoni. Kwa hivyo sisi watu wa Kenya Kwanza tuna imani kubwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa sababu mipango yake ya bottom up, mipango ambayo tunauliza wananchi, ni mipango ambayo ni mipango hai.
Nikamwambia Mheshimiwa William Ruto, shida ya ardhi pwani inaweza kutatuliwa ikiwa utakubali zile fikra zetu kama wapwani. Na nikampatia suluhisho. Nikamwambia katika serikali yako kila mwaka wa budget weka kitita cha kusuluhisha ardhi katika mkoa wa Pwani, na ndani ya miaka 5 shida ya ardhi hapa Pwani tutaizika katika kaburi la sahau.
Huku Ruto akieneza mizizi pwani, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walikita kambi Kakamega na kuwarai wakazi wa Mulembe wamuunge mkono naibu rais, wakikariri ataangazia masuala yanayowahusu ikiwemo uchumi.
Tumesema tutapitisha kisheria. Hakuna wakati wowote mkulima wa Kenya atanunua mbolea izidi shilingi 2,500. Ikipita hapo serikali itagharamia.
Inafaa Mheshimiwa Raila wajue kwamba sisi jamii ya Waluhya, we are not interested with positions. Sisi tuko interested na viwanda vyetu ambavyo vimecollapse vifufuliwe. Tunataka mtu akitaka kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kwanza akuje atuambie vile Mumias Sugar Company inaenda kufufuliwa.
Tuliamua kwamba vile Ruto mkuu mmoja tayari iko State House, tushikane na yeye, ashikane na Mudavadi, ashikane na Wetangula, ashikane na Khalwale, Cleona, everybody, so that tumsukume na nguvu yetu yote. Hii mkuu mmoja imebaki nje, aingie ndani ya State House, na atakapoingia tunamfuata, anakaa hapo miaka 10, tunasukuma yeye, tunatoa, na sisi tunabaki hapo ndani kama jamii yetu.
Henry Tende, Look Up TV.